Alikiba tungetegemea kuona collaboration labda na Alikiba, tutegemee labda kwa watu ambao wanakuona ukaribu wako na Alikiba, sio mara ya kwanza, mara ya pili kuona naye.
My brother Alikiba niseme tu ni mtu ambaye naweza kusema anapenda anachokifanya. Yeah. Lakini pia tushafanya sana tumefanya ngoma kadhaa kadhaa, ila tu yeye alikuwa na taratibu zake na zingine, so ilitokea ngoma yangu mimi na yeye iwepo katika albamu, ila kuna vitu tu havikuwa sawa, ikabidi tu tusiweke kwa sababu yeye alikuwa na mipangilio yake mingine, ana vitu vikubwa sana ambavyo anakuja kufanya hapo.
Okay.
Kuna siku aliwahi kuzungumza, wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaweza wakasainiwa Kings Music. Nafikiri kama miaka miwili imepita, ikoje, imekaaje?
Of course sababu anapenda mziki mzuri na mimi nafanya mziki mzuri, ameliona hilo na inawezekana, ila naweza kusema mimi nina uongozi wangu na kama mnavyoona tunaandaa mambo makubwa kama hivi na yanafanyika. So nafikiri kama mkizidi kunipa sikio, mkizidi kuniamini, nafikiri nitakuwa mkubwa zaidi ya hapo mnapofikiri.
Baba, una chochote cha kuongea kuhusu mwanao?
Nashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi njema na msifu mwanangu na pamoja na ndugu zake ambapo ni wasanii wenzake. Nazidi kumpa moyo mkubwa, awe na imani ndefu.
Lakini pia bwana, katika uzinduzi huo wasanii tofauti tofauti walipata nafasi ya kutoa maoni yao kuhusiana na albamu hiyo. So hapa Aba Process producer huyu hapa alipata nafasi ya kuzungumza, lakini pia Whozu pamoja na Marioo walipata nafasi ya kuzungumza. Tuwasikilize maoni yao kuhusiana na albamu ya Fine Type ya kwake Kayumba.
Nimesikiza Pap, nimesikiza Minyama, nimesikiza Beautiful, Beautiful Show Me na hiyo ya Baisa sasa hizi. Kwanza nimependa utofauti wa sound. Sound zote ni tofauti. Umeshirikisha maproducer tofauti tofauti ambao kila producer nadhani amejitahidi kuweka nguvu yake kubwa kwenye hichi kitu. So kwanza nikupongeze. Tunaendelea kusikiza mikwaju.
Si ndio?
Lakini so far mikwaju ambayo mimi nimesikiza yote ni mikwaju mizuri, nimependa umezingatia quality ya nyimbo, lakini pia umefanya choice nzuri ya collaboration, kwa sababu watu wengi wanajua kufanya collab ni kwa sababu tu watu wakupe tu sifa kwamba kashirikiana na Baisa, kashirikiana na nani, lakini lazima uzingatie unafanya ushirikiano na Baisa kwenye nyimbo gani, kwenye sound gani. Lazima uone kwamba hii sound mimi nimefanya vizuri, lakini itamhitaji mtu huyu na mtu huyu. So nimependa hiyo.
Ni kweli nimezongwa kweli na mapenzi, sio uongo, sijiwezi. Inaonekana kama Chimama ndo ananipenda mimi, ila mimi ndo nampenda yeye kuliko anavyofikiria. Kwa nafikiri nina nyimbo nyingine nazipenda, siko huku juu, lakini huu nitakuwa nautumia usiku wa manane huu.
Usidhani huo.
Bana, kwanza nimeona shout out kwa brother Dula, nimekuona Dazen, nimemwona Jonijo, heshima kwenu, sio Aba, Marioo, Estukiz, wote tumekuja kwa sababu ni kwa mapenzi, au sio?
Yeah, kweli.
Mabantu tunasapotiana, unafanya kitu kikubwa, unafanya kitu kizuri, na sisi tuko hapa kwa mapenzi kwa ajili ya kukusupport.
Yeah. Kabisa. Asante sana. Nashukuru sana.
Mimi ni shabiki yako namba 1 toka kwa BSS.
Yeah, najua.
Na kukubali sana, na inshallah baada ya albamu hii kutoka nitakusupport 100% kadri ya uwezo wangu.
Asante sana my brother.
Sasa hivi rasmi nimeingia kwenye, kwa maana ni msanii uliokamilika kama mimi, kwa sababu na mimi pia nimetoa albamu. Na nikupongeze kwa sababu albamu yako ni nzuri. Nafikiri nimefika kwenye ngoma ya pili mpaka tuko kwenye Badman sasa hivi, ngoma ya 9, ngoma kali zote na enjoy, na nilitarajia utafanya kitu kizuri kwa sababu challenge umeiona, The Kid you know na feel unaisikiliza. Kwa hiyo nitarajia kufanya vizuri zaidi pia, na nakuona unafanya vizuri, hongera. Lakini niseme tu kwamba umenichagua kwenye ngoma sahihi. Mimi mwenyewe Badman ndo ngoma langu nimelikubali sana. Yeah.